Dokta, tafadhali dokta, naomba unisaidie.
Kwani yule mgonjwa mnafahamiana? Maana nakumbuka aliwahi kuletwa hapa. Alikaa takriban wiki 3, hatukuwahi kuona ndugu yake. Na mpaka anaondoka, aliondoka na bili kubwa sana na haikuwahi kulipwa. Ni ndugu yako?
Dokta, ukweli ni kwamba mimi na yule mgonjwa hatufahamiani, lakini mimi ndiye niliyemgonga na gari. Lakini alionekana kama ni mtu aliyekuwa na msongo sana wa mawazo, maana alivuka bila kutizama kulia wala kushoto. Kwa bahati mbaya nikawa nimemgonga na gari. Lakini usijali kwa hilo, mimi naomba tu nisaidie. Kuhusu hayo madeni ya nyuma mimi nitalipa, na hata hii hela sasa hivi haina tatizo dokta. Kwa chochote kile kinachohitajika mimi nitalipia. Naomba tu nisaidie please.
Sasa sikiliza, mimi nitakusaidia kuhusu mgonjwa wako. Nitakuwa naye mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya matibabu yake. Na hata hilo tatizo lake la fistula litaisha kabisa.
Sawa dokta, nitashukuru kwa hilo.
Uko wapi? Ante, hapa uko hospitali. Uliletwa jana na msamaria mwema, ulikuwa na hali mbaya sana. Ulikuwa hujielewi, ila kwa sasa hivi unaendelea vizuri. Hicho ndo cha kushukuru. Pia ningependa nikuombe upumzike kidogo. Sawa mami? Sawa. Sawa.
Oh, dokta.
Karibu.
Asante. Pole na majukumu dokta.
Karibu sana. Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Mungu anasaidia, naona hata mgonjwa wako sasa hivi anaendelea vizuri, amepata fahamu kama hivi unavyomuona.
Kweli dokta.
Kwa karibu sana. Sasa naomba niwaache mzungumze, ila kama kutatokea shida yoyote unaweza kuja kuniona ofisini.
Sawa dokta, mimi nikushukuru sana kwa msaada wako.
Sawa, karibu.
Asante. Pole sana dadangu. Najua unifahamu, lakini mimi ndiye niliyekugonga. Hapana, hebu tulia kwanza, tulia, tulia. Tulia kwanza dadangu, najua bado kwa sasa haujapata nguvu vizuri. Tulia, endelea na matibabu. Ningependa tu kukuambia kuwa mimi niko pamoja na wewe. Nitakuhudumia kwa kila kitu. Kwa hiyo usijali kabisa, niko pamoja na wewe, nitahakikisha unatibiwa mpaka unakuwa salama. Sawa dadangu? Sawa. Naomba nikuache uendelee na matibabu. Mungu akisaidia, nitakuja tena kukuona jioni.
Toka.
Pole sana dadangu.
Asante. Mpaka hapa nilipo kiukweli nimekuwa mwizi wa fadhila. Yaani hadi sasa wewe haujui mimi naitwa nani.
Mimi nadhani usijali dadangu, tutaendelea kufahamiana taratibu.
Mimi naitwa Rebi. Nina
Hapana, mimi nadhani hapa sio sehemu sahihi ya kufanya utambulisho. Jambo la msingi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe unaendelea vizuri. Kwa hiyo nadhani twende nyumbani tukapumzike, alafu tutaendelea tu kufahamiana taratibu. Mimi nipo.
Sawa.
Karibu. Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibuni.
Asante. Darebi, pole kwa usumbufu dadangu.
Be. Haina shida.
Huyu mgeni nitakutambulisha kesho.
Sawa.
Haya, usiku mwema.
Haya, usiku mwema pia.
Haya, sawa, mimi niko ndani.
Haya.
Haya, poa.
Mambo Dalebi.
Safi kiasi.
Kiasi? Kwa nini kiasi? Unaumwa?
Ah, siko sawa. Vipi mgeni bado kalala?
Mgeni aliondoka.
Bila kuniaga?
Aha, Dalebi, sikuona kama ilikuwa na ulazima sana, kwani nilizidiwa tu nikaona ni bora nijistue, lakini sio kivile sana.
Ina maana alikuwa ni wa siku moja tu.
Ndio hivyo. Ah, basi poa, mimi naelekea kazini.
Sawa, kazi njema.
Aya, nawe pia.